Chungulia hapo kitanda kimerowana chebe. Nikasema imekuwaje? Kuja kuona hivi. Ikawa taabu. Ndio wakaja kunitoa.
Lakini hamna aliyeumia.
Hapa kwangu hawakuumia, labda wenzangu huko sijui sasa.
Sikia hii tukio, mimi naishi Makutano Nyankanga, huyu ni dada yangu. Baada ya kusikia hilo tukio nikaamka asubuhi nikuja kuangalia kuta ni majanga makubwa, majumba yamezuliwa na vyakula vyote vimelowana, magodoro, yani vitu vyote kiujumla, baadhi ya mbao zimekatika, mabati yote yamejikunjamana, yani sasa hivi hana pa kushika kulingana na umri wake jinsi ulivyo. Ina maana kwamba hana pa kushika, yani chochote hana pa kuweza kujifadhilia.
Ombi lenu ni lipi sasa kwa mamlaka?
Ombi letu kiujumla, tunataka serikali imsaidie huyu dadangu, na kulingana na umri alionao umeenda na hana pa kushika. Na sehemu ambazo alikuwa.
Azimio Sonye, mkazi wa mtaa wa Makongoro namba 30.
Karibu Azimio. Hali hii imeanza saa ngapi na
Hii hali imeanza saa 4 kama na dakika 20 ilikuwa sio mvua hii, ilisema kama ni kama kimbunga, maana kishindo kilikuwa ni cha mara moja tu. Watoto ndani wanakimbia, yaani hata huko ndani kuna kuta zingine zimedondoka. Kwa hiyo kitendo cha wao kuangukiwa tu mawe, wakawa kama vile kuna msiba. Kuja kutoka nje nakuta bati zote zishalala wazi. Kwa hiyo humu ndani humu watu wengine imebidi walale kama vile wako odini na ni wapangaji. Yaani mtu anatoka kwenye nafasi yake inabidi hamna namna. Hiyo ndio hali iliyotukuta.
asante, pole sana.
Lakini kwa hili nitakiwa serikali ituangalie namna gani inaweza kuwaboost hawa raia wake. Sababu huu mpango ulikuwa hawa raia walikuwa hawana kabisa na huu mpango kama itatokea tatizo kama hili.
Kwa mnahisi sio mvua, ni kama
Ile ilikuwa ni kama kimbunga. Maana kimetokea, unaona hata jinsi kilivyokata, kimekata eneo hili tu, kikaenda kikazunga kikahama. Kule juu hakijafika na huku mwisho hakijafika. Kwa hiyo kimeshirika na nyumba za katikati hizi na kimetokea huko chini ziwa.
Odhiambo. Ni msimamizi wa nyumba hii hapa ambayo umeona hakuna bati hata moja. Hii mvua hii imeanza kunyesha kwenye saa 4 ya usiku nadhani kitu kama hicho. Na madhara ni makubwa. Madhara ni makubwa sana. Watu wameharibikiwa vitu ndani, magodoro, vitu vya ndani vyote vimeharibika. Ndio.
Na pengine madhara ya kibinadamu tofauti na tuelezea hapo.
Hapana, hapana. Binadamu kwa kweli, tunamshukuru Mungu kwamba madhara ya kibinadamu hayakutokea. Kwa upande wangu wote wako salama.
Naitwa Mwayaona Rashid Gewa, mkazi wa mkoa wa Mara, Musoma, wilaya ya Musoma mjini. Hili tukio mnaloliona hapa ndugu watazamaji ni mvua iliyotokea jana usiku wa kuamkia leo na upepo mwingi ndio umetusababishia haya madhara ambayo ndio yanaonekana hapa, nyumba zimezuliwa. Kwa hiyo ndio tuko hapa tunakusanya kusanya mabaki ya mabati yetu.
Ilikuwa saa ngapi na hali ilikuwaje wakati mvua inaanza kunyesha?
Wakati mvua inaanza kunyesha, kwa kweli ilianza tu kunyesha mvua kubwa na upepo mwingi sana, ndio umesababisha haya madhara, na ilikuwa mida ya saa 4 kasoro.
Wakaamka, waume naye wakaamka, bati hilo hapo kwenye nyumba hiyo hapo likaezuka. Naona ndilo hili hapa. Tukawa tumekaa, nikakaa nikakusanya watoto nikaja nikakaa nao hapa.
Ni familia ya watu wangapi?
Nilikuwa na watoto watatu, mimi mwenyewe wanne.
Hakuna aliyezulika.
Mungu amesaidia.
Ombi lenu kwa serikali lipi sasa kwa muda huu ambao mnatafuta sehemu maeneo ya kumsaidia?
Sasa si watusaidie, unaona hivyo tulivyo sasa. Tuna pa kukaa. Tumelala nje. Na sasa hivi unaona mpaka sasa hatuna pa kukaa. Sasa tutafanyaje? Hatuna pa kukaa. Hata wewe mwenyewe unaona. Na tumelala nje. Na watoto.
Uliza sana. Mvua ya jana usiku ilianza kunyesha kuanzia saa 5:30. Lakini tunavyoona machafuko, tumeamka asubuhi tumekuta machafuko, majumba yamebomolewa, mabati na miundombinu imeharibika kwa ujumla. Ndio.
Tunatengeneza mjengo kama shule hii. Sasa hata waya kensi huyu kandarasi alikuwa anafikiria nini swala zima, hata hususan waya kensi hazipo, Hajatumia waya kensi. Tunaingiza serikali hasara kulingana na makandarasi ambao serikali imewazoea. Kwa hiyo hatuhitaji kazi za mazoea. Hii tunaingiza serikali yetu hasara na wananchi na pia tunapata hasara kuhusiana. Sasa ingetokea kama mchana mabati kama haya yanakutana mwanadamu. Mwanadamu, je, huyu mwanadamu anabaki na uhai gani? Kwa hiyo ni hasara kiujumla. Serikali ijiongeze, ituletee watu wenye uwezo wa kufanya kazi halisia. Asanteni sana kwa hili.
Mimi naitwa Mhandisi Nixon Babu, ni meneja wa TANESCO mkoa wa Mara. Usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024, katika manispaa yetu hii ya Musoma tumepitiwa na neema ya mvua, lakini mvua iliambatana na dhoruba kali yenye upepo pamoja na mingurumo ya radi. Dhoruba hiyo ilipelekea changamoto kubwa sana katika miundombinu yetu ya umeme pamoja na makazi ya watu, lakini vile vile katika maofisi yetu haya ambayo tunafanyia kazi kutolea huduma. Athari kubwa ambazo tumezipata katika miundombinu ya umeme ni nguzo nyingi sana zimeanguka, na mahususi hasa zile nguzo ambazo mara nyingi tunazitumia kusambaza nishati ya umeme katika makazi ya watu. Na ikumbukwe pia dhoruba hii imeendana sambamba pamoja na kuezua mapaa ya nyumba za wananchi ambao ndio wateja wetu. Kwa kweli wameathirika sana, kwa maana ya mita kupasuka, nguzo kuanguka, nyaya kukatika. Yote hiyo imekuwa ni athari ambayo imepoteza dhana ya usalama katika hichi kipindi ambacho mvua hii na upepo wake mkali imeweza kuathiri makazi ya watu, shughuli za biashara, za kiuchumi, za kiutoaji wa huduma mpaka sasa haziendi sawia kama zilivyopangwa, kwa sababu nishati ya umeme haiko pahala hapo kutokana na kadhia hii. Tunafanya nini katika madhara haya ambayo tumeyapata? Sisi kama TANESCO mkoa wa Mara tumejipanga vilivyo ipasavyo kuhakikisha tunarejesha huduma ya umeme na tunaratibu athari zote ambazo zinaweza zikatokea kutokana na miundombinu yetu kumisialaini kwa sababu ya kuanguka kutokana na kadhia kubwa ya upepo mkali na dhoruba iliyopita kutokana na mvua iliyonyesha usiku huu. Nitoe tu rai kwa wananchi wote wa manispaa ya Musoma, kwa yeyote yule katika makazi yake amekutwa na kadhia hii ikiambatana na uwepo wa miundombinu yetu pahala pale, asisite kutoa taarifa za karibu kwa sisi TANESCO ambao siku nzima leo tumejiapiza kutapakaa katika maeneo yote tukitoa huduma kwa masaa 24. Tutakuwepo katika maeneo haya kuhakikisha kwamba miundombinu hii haileti madhara kwa wananchi. Lakini vile vile tutoe rai kwa wananchi wote ambao nyumba zao zina miundombinu ya umeme kutowasha kifaa chochote cha umeme wakati huu ambao tunaendelea na hatua za uokozi. Huduma inarejea kama ilivyokuwa awali ili shughuli zote za kuhudumia jamii na za kiuchumi na biashara ziweze kuendelea.
Agustino Magere, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Mnamo tarehe 23 majira ya saa 4:10 usiku mwezi wa 3 2025 tulipokea taarifa ya mvua nyingi iliyoweza kunyesha katika wilaya yetu ya Musoma. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na vikosi vingine na wananchi waliweza kwenda maeneo mbalimbali. Niseme tu kwamba mpaka saizi kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Musoma, jitihada zinaendelea, lakini mimi kama mwenye dhamana upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, maeneo mengine ambayo tumeelekeza kwamba maeneo ambayo yameharibika miundombinu haswa pale ambako nguzo za umeme zimeanguka, tutafunga barabara kwa muda. Lakini kuna maeneo mengine ambayo ni hatarishi, kwa mfano kama kwenye kituo cha mafuta, pia tutafunga barabara katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwatake wananchi kushirikiana na vyombo wakati wa zoezi hili, na mwisho itafanyika tathmini ya kila mmoja aliyeguswa na jambo hilo. Serikali kwa maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yake watairatibisha na taarifa kamili ya serikali itatoka. Kwa wakati huu tunafanya visit site katika maeneo mbalimbali ambayo yamekumbwa na dhoruba hii. Lakini tunaambiwa pia uwanja wetu wa Musoma kimbunga pia kimepeperusha pale mabati, lakini tunayo maeneo mengine Nyakato na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama wajumbe na wasaidizi wake na kama vyombo kwa kushirikiana na wananchi bado tunafanya visit site ili tuweze kuhakiki kwamba
Na jamii nzima kiujumla. Tukio hili ni kubwa. Majanga haya yaliyotokea, madhara yake kama vyombo vya usalama pamoja na wataalamu wanaendelea kufanya tathmini kuona ukubwa na upana wa madhara. Lakini asilimia kubwa tumeshuhudia taasisi za serikali Maeneo ya kibiashara, lakini na makazi ya watu yameathirika. Na nimepata taarifa kwamba wapo wenzetu ambao pia wamekutwa na janga hili na wako katika kituo cha afya cha Nyasho. Lakini kubwa nitumie fursa hii kuwapa pole wananchi wote wa Musoma kwa haya majanga, na tahadhari za awali tumeanza kuzichukua. Moja, katika kuhakikisha kwamba upande wa umeme tumetoa maelekezo kwa wenzetu kwamba umeme usirudi mpaka pale ambapo tathmini itakapofanyika na kuhakikisha kwamba madhara, maana umeme ukiwepo kwa hii miundombinu ambayo wote tumekuwa mashuhuda hapa, maana yake ukiwepo madhara huenda yakawa makubwa zaidi. Lakini la pili ni waombe wanamsoma wote kuwa watulivu, kwa sababu serikali tunaendelea kuhakikisha kwamba jambo hili tunaendelea kulisimamia kwa ukaribu na kurudisha usalama na kusimamia amani ambayo tuliyokuwa nayo. Lakini nitoe rai kwa wale wote ambao wanatumia changamoto hii kama fursa kwao. Nimeshuhudia pale mapema wakati nafika, nimeona kuna watu wanatumia hii nafasi kama fursa kwao. Wengine wanaiba mabati, wanaiba mbao na miundombinu nyingine. Nitoe rai kwao kwamba hili ni janga, tunatakiwa tuungane, tushikamane katika hali kama hii. Lakini wale wanaotumia hii nafasi kwa kama fursa ya wizi wa mali yoyote, niwaambie kwamba tutawakamata, lakini waache mara moja, kwa sababu muda kama huu tunahitaji kuungana zaidi, tushikamane zaidi na kusaidiana zaidi kuliko kutumia nafasi hii kama sehemu ya fursa ya kuendelea kufanya uharibifu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anatumia hii nafasi ajue kabisa huyo tutashughulika naye, kwa sababu kipindi kama hiki Musoma tunahitaji kuwa kitu kimoja. Lakini wapo watu ambao badala ya kutoa msaada kwa wananchi, wenyewe jukumu lao tu imechukua, wako na simu wanarekodi kupeleka kwenye mitandao ya kijamii. Hii haisaidii. Sasa hivi tunahitaji kutoa msaada zaidi kuliko kuanza kutoa taarifa zaidi. Kwa hiyo wanaotoa taarifa wapo watu wenye majukumu yao, lakini yuko mtu badala ya kutoa msaada, yeye msaada anaotoa ni kupasha tu habari. Kwa hiyo nitoe rai, hilo jambo tuliache na tuachie watu ambao kazi yao kutoa taarifa. Sisi wananchi jukumu letu ni kusaidiana, kama ambavyo mila, desturi na tamaduni zetu kama Watanzania ni kushikamana na kusaidiana zaidi kuliko kutengana. Kwa hiyo mimi nitoe rai na nitoe wito kwa wananchi wote wa Musoma, tuwe watulivu. Serikali pamoja kwa kushirikiana na wananchi tunaendelea kuhakikisha kwamba hali itarudi katika nafasi yake kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Lakini kikubwa, taarifa za awali, madhara kwa binadamu sio makubwa, ni watu wachache tu ambao walipata hayo madhara. Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa aidha kama kuna mtu amepoteza maisha, hiyo taarifa haipo. Kwa hiyo mimi nitoe rai na niwaombe wananchi wote wa Musoma tushikamane, tushirikiane, tuwe kitu kimoja katika kuhakikisha kwamba hali hii tunaendelea kuisimamia na kuhakikisha kwamba kila kitu kinarudi katika nafasi na ubora wake. Lakini kubwa, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo linatokea kwa mamlaka yake, kwa mapenzi.